Sometimes I have to keep 'em. My lungs are filled with too much.
Nandi, sitaki kukudanganya. Bila ya kazi hii sijui tungeishi vipi.
Nakumbuka uliniambia kwamba mlipata tabu sana pindi baba yenu alipofariki.
Ya, alituachia nyumba na shamba. Lakini kwa bahati mbaya hatukuwa na mapato ya aina yoyote.
Lakini si mlikuwa mna shamba, mngelima kupata mapato
Hatukupenda kulima Nandi. Kipindi hicho mimi nilikuwa barobaro, sishikiki. Na dada yangu naye alikuwa na mawazo tofauti.
ya kuuza shamba.
Hapana. Kiukweli wazo la kuuza shamba lilikuwa ni wazo langu. Ila yeye alipenda sana starehe, alitamani kusafiri. Kwa hiyo safari ilipotokea hatukuwa na jinsi zaidi ya kuuza shamba lililotuachia baba.
Akafaulu kusafiri.
Hapana. Kwa bahati mbaya lile shamba tuliliuza kwa bei ya kutupa. Pesa hazikutosha. Ilinichanganya kidogo, lakini kwa bahati siku moja alitokea mzee mmoja akitokea mjini Dar es Salaam. Akadai kwamba baba yangu alimwahidi shamba na bei yake ilikuwa ni mara tatu zaidi ya yule mteja wa mwanzo. Nikamuuzia.
Ukauza shamba la watu.
No. Hakuna aliyejua nilichokifanya isipokuwa dada yangu. Guess what? Niliweza kurudisha ile pesa ya mwanzo kwa mteja wa mwanzo, na pesa iliyosalia dada yangu akasafiri, na nyingine ikanisaidia kwa matumizi hapa na pale.
Kama dada yako alifaulu kusafiri, sasa kwa nini umeendelea na hii biashara?
Actually baada ya kama mwaka mmoja dada yangu alinipigia simu akidai kwamba amefutwa kazi, na alikuwa na wazo tofauti kwamba tuendelee kufanya hii biashara.
Kwa hiyo na wewe ukakubali.
Nilikuwa sina jinsi, nilikuwa nahitaji pesa za matumizi, na kwa bahati nzuri dada yangu alikuwa ameshatuma pesa za kuanzia kazi. So nilichokifanya ni kuanza kununua mashamba kwa bei rahisi, kisha na kuyauza tena kwa bei ghali kwa wateja wa mjini.
Na wewe ukaingia mzima mzima. Sasa kwa nini dada yako asingerudi tu? Mimi ninachokijua maisha kule ni gharama kuliko maelezo.
Natamani angerudi kama leo, natamani sana, lakini ndo mwenyewe ameshaamua, namfanyaje?
Na wewe, kwa nini unakubali laana na chuki ya hawa wana kijiji? Kwa nini hiyo biashara asingeifanya yeye? Au kwa nini yeye asingekuja auze yeye hao mashamba afa kuache wewe uendelee kufanya biashara zako nyingine?
Natamani arudi hata leo.
Yakubu, uko tayari kwenda na mimi mjini? Nitakusaidia kutafuta kazi. Najuana na watu wengi sana mjini. Utafanya kazi na maisha yako yatabadilika.
Umeamkaje bosi?
Salama, vipi na wewe?
Salama pia, nimekuandalia chai na vitu vyako unavyovipenda.
Oh no, Happy, mimi wala sijisikii kula.
Kwa nini bosi? Kwani unaumwa?
No, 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 no. Yaani sijisikii hata njaa. Please.
Lakini bosi, sio vizuri. Kila siku mimi napika chakula afu ule. Au unakosea kupika?
Wala hauna tatizo na mapishi yako, ila ni mimi tu mwenyewe sina appetite.
Sio vizuri lakini kukataa chakula bosi. Ila nimekuelewa. Acha tu niondoe, utakula hata siku nyingine.
Asante.
Samani, kuna kitu nilikuwa nahitaji tuzungumze.
Nakusikia, zungumza.
Hicho kitu cha lakini hakihusiani na wewe. Mimi unajua nime fall in love.
Kwa hivyo umeona uniletee huo upuuzi wako sasa hivi eh?
Tatizo lako bosi, wewe unajitafsiri sana.
Sasa unavyozana mimi ku fall in love nitafall kwako. Nime fall in love, kuna binti mmoja mzuri mrembo, nime fall in love kwake.
Hivi Chidi, unajisikia kweli wewe? Umeona uje uniletee huo upuuzi wako mimi uje uniambie? Ongea haraka.
Sawa, mimi kiukweli bwana boss, mimi nimempenda sana Happy. Sana.
Kwa hivyo umeona mimi ni happy eh?
Wewe sio Happy wala wewe sio mzazi wake. Isipokuwa tu nimekuja kukwambia kwa sababu wewe ndio nyumbani kwako hapa na wewe ndio mtu ambaye unatuzuia sisi, unatuambia tusifanye lolote nyumbani kwako.
Nisikilize nikwambie kijana. Kama nilivyokuambia, maneno yangu ndiyo sheria. Sheria ni sheria. Tumeelewana?
Lakini sheria bosi, moyo una sheria kweli? Moyo ukishaamua umeamua. Mimi yani ungenipa tu hata kiji off tu hata cha siku moja tu, ukatupa off mimi na yule bibie tukatoka tukakaa hata sehemu tukatembea tukajivinjari.
Sasa nisikilize nikwambie, mimi sina muda mwingi wa kukusikiliza. Kama nilivyokuambieni, na nitasimamia hilo hilo. Na kama mmekubaliana nyinyi wawili muanzishe mahusiano, basi kubalini mmoja atapoteza kazi yake. Nafikiri nitasimamia hilo.
Wewe, umesemaje?
Unajua yule ana shida. Amesema kwamba sheria yake ndio ile ile. Asiyetaka afutwe kazi.
Hapana. Uko tayari sasa tufukuzwe kazi Chidi?
Happy.
Happy nini Chidi? Sasa unataka tufanyeje?
Hivyo uko tayari sisi tudhulumiwe penzi letu? Aje mtu atudhulumu tu namna hii? Hapana, watu wa namna hii tunaenda nao kichwa kichwa, emberu emberu.
Kwa unataka kwenda naye kichwa kichwa, unataka kushindana na bosi. Chidi, unataka kushindana na ndovu. Haya. Ngoja uone kama hujachanika msamba.
Ngoja nikwambie, mimi nina idea moja nzuri sana. Idea yetu tunaenda kutafuta chumba Uswahilini, tunapanga wenyewe, tunaweka kichumba chetu kina kigodoro tu hicho kwa ajili ya mauaji. Kinakaa kigodoro, tunaweka na ndoo yetu kwa ajili ya kuoga na kunywa, tumemaliza. Siku nikiwa off, nakaa kule, wewe unatoka zako huku, unanifuata mwenyewe unatoroka, tunakula mzigo, unaondoka. Siku nyingine wewe uko off alkadhalika, unakuwepo kule, mimi nachomoka.
Chidi, na wazimu eh? Haya, ukija kutangazwa huko Uswahilini na Gea Bibu, utaweka wapi sura yako?
Kwa hiyo wewe unaogopa kusema.
Sio kama nahofia kusemwa Chidi. Huoni kama huko kupanga chumba sio nini kutumia gharama sana. Si bora hata hizo pesa tufanyie mambo mengine.
Sio ukoje? Mtu unaposhauri, shaurika.
Atakuwa ameenda wapi? Jamani. Jamani, habari zenu?
Salama, shikamoo.
Maraba. Vipi, umenionea mwanangu Chibu?
Ah, sijamuona.
Afadhali nimekuona cha usiku. Vipi, unaendeleaje?
Niko sawa mama, shikamoo.
Maraba. Vipi, umenionea huyu mwanangu?
Nandi, yuko kina Yakubu?
Mimi simuulizii Nandi, namuulizia Chibu.
Sitaki kulisikia hilo jina. Huyo jambazi wako amenitia aibu kijiji kizima. Sina pa kuweka uso wangu. Sikujua kama mapenzi yatia siku hizi.
Mimi naomba kunikuulize swali moja tu. Wewe mwana kuyatafuta na mwana kuyapata. Hivi Chibu ndo kakukosea wewe au wewe umemkosea Chibu? Wewe uliona wapi mapenzi ya kulazimisha? Eh? Tangu lini mapenzi yakalazimisha akamfaidisha mtu?
Ananipenda, anaongopieni nyinyi tu.
Cha usiku mimi nimekuuliza swali moja tu. Umenionea Chibu?
Mama, sitaki kulisikia hilo jina. Alafu Chibu mimi hanihusu.
Hivi. Dunia ina mambo.
Linda, nimepita ofisini kwako, nimeona umefunga. What is going on?
Devi, nahitaji muda wa peke yangu na sidhani kama huu ni muda mzuri wa mazungumzo.
Basi naomba unijibu swali langu kwanza.
Nahamia Dodoma.
What? Linda, please. Linda, tafadhali usifanye haya maamuzi kwa hasira.
Kwani nani kakwambia nina hasira?
Linda.
Devi, sikulaumu na wala haujakosea chochote. Makosa yote ni ya kwangu mimi na ujinga wangu.
Linda, tafadhali usiseme maneno haya.
Mimi ndo nimekosea. Nimekupenda, nimehisi kwamba tunaweza tukaanzisha mahusiano bila kufikiria mara mbili.
No, Linda.
No, no. Devi, please. Naomba kila mtu aendelee na maisha yake. Kila mtu afanye maisha yake.
But this is not right, Linda. Hili ni jukumu letu sote. Nafahamu nimekosea. But nimekuja hapa nataka tusawazishe. Please.
Okay.
Okay, well, I want you to listen to me. Nakubali kuchukua majukumu yangu kama baba. Na mtoto ni kweli ni mwanangu. Lakini kuna makubaliano baina yangu mimi naye nataka tuyaweke sawa.
Nakusikiliza.
Sitaki mtu yoyote yule ajue kuhusiana na huyu mtoto. Especially Tima. Tima akirudi sitaki ajue wala afahamu kuhusiana na huyu mtoto wetu. Tafadhali.
You know what, Devi? Na ndio maana nimekuambia kila mtu aendelee na maisha yake. Niache mimi niendelee na maisha yangu. Eh? Huyu ni mwanangu mimi na atalelewa bila baba na wala hata sijali. Lakini kuliko kuwa na baba ambaye hayuko radhi yeye ajulikane kama ni babake. Ina maana gani hiyo kwenye maisha yake?
Mimi sikuwa namaanisha hivyo.
Hamna. Na kuangalia tu mpenzi wangu jinsi ulivyopendeza kwa kweli, mpaka najisikia amani na raha.
Asante, ina maana leo ndo naniona hivyo eh?
Ah, basi tu yani nakuangalia afu nakuvutia hisia. Afu nakaa najiuliza, hivi ni mimi kweli Karusi naumiliki mzigo huu au kuna mtu mwingine mbadala?
Hebu nisikilize. Mimi naomba bibi usijizalau. Unanielewa eh? Kwani au wanaume wanaokuwa na mwanamke kama mimi wana nini ambacho wewe hauna?
Nashukuru kwa kunipa maneno yako yenye nguvu na faraja namna hiyo. Na hicho Aneti, leo kwa jinsi ulivyo hivi, nataka nikutoe lunch outing moja, yani tukafanye date moja ya kupiga yani vitu lunch outing moja ambayo haijawahi kutokea, yani haijawahi kutokea.
Ndio maana nakupenda. Lakini isiwe leo manake nataka kwenda lunch na mama.
Sasa itafika siku huyu mama yako nitakuja nitamchukia yani. Na sio kumchukia kwa kujificha ficha kama ninavyojificha ficha sasa, nitamchukia live hivi namuonyesha kwamba nakuchukia, finish. Basi. Ha? Lunch gani hizo kila siku, kila siku, kila siku. Hata muda anaitwa kukaa mimi nawe tukazungumza, hakuna. Tukakaa nyumbani upike tu, nikala na mimi kama mwanamume chakula kizuri cha mwanamke, hakuna. Kila siku narudi hapa na miteki ya wei yako tu unanisumbua sumbua mimi usiku. Ah bwana, hakuna bwana. Ah, mimi itafikia hatua sasa mimi nipote mbali.